Mfahamu George Stinney, mtoto aliyebambikiwa kesi ya mauaji akanyongwa kimakosa. Rangi nyeusi ya ngozi yake ilimponza, akabambikiwa kesi ya kubaka kisha kuwaua wasichana wawili wa kizungu. Mahakama nayo ikamhukumu kunyongwa hadi kufa kwa kutumia kiti cha umeme. Basi miaka mingi baada ya kifo chake ikaja kubainika ya kwamba kumbe alionewa. Hii imeandaliwa kwako na Aziza Hashim na mimi ni Amini Likonde. Hii ni Global TV. Yapo matukio ambayo ukiyasikia lazima moyo wako uumie kupita kiasi. Miongoni mwa matukio hayo ni hili linalomhusu mtoto George Stinney, Marekani mweusi ambaye alibambikiwa kesi ya mauaji akanyongwa, lakini baada ya miaka kibao baadaye ikaja kujulikana kwamba alinyongwa kimakosa. Lo, ubaguzi wa rangi unatajwa kuwa chanzo kikubwa sana cha mtoto huyu asiye na hatia kunyongwa. Rangi nyeusi ya ngozi yake ndiyo iliyomponza. Masikini we! Mpaka leo hii ameendelea kutazamwa kama nembo ya ushahidi wa jinsi watu weusi wanavyonyanyaswa duniani kote, hasa nchini Marekani. Na pengine sasa una shauku kubwa ya kutaka kumjua mtoto huyu George Stinney ni nani? Nini ambacho kilitokea mpaka akanyongwa kimakosa? Sasa basi fuatana nami tukichambua historia ya maisha yake hatua kwa hatua na ni nini kilichompata. George Stinney ni nani? Jina lake kamili anaitwa George Junius Stinney Jr. Alizaliwa Oktoba 21 mnamo mwaka 1929 katika mji mdogo wa Alcolu, South Carolina nchini Marekani. Baba yake alikuwa akiitwa George Stinney Senior na huku mama yake alikuwa akiitwa Amy Stinney. Bwana huyu alizaliwa katika familia iliyokuwa na watoto watano, yeye akiwa ni wa pili tu kuzaliwa. Baba yake alikuwa akifanya kazi kwenye kiwanda cha kupasua mbao cha Alcolu Sawmill na alikuwa pia akiishi kwenye kota za kiwanda hicho pamoja na familia yake. Katika kipindi anazaliwa, mji wa Alcolu ulikuwa ukisifika kwa ubaguzi wa rangi uliokithiri. Watu weusi walikuwa wakiishi upande wao na wazungu walikuwa wakiishi upande wao. Jamii hizi mbili zilikuwa zikitenganishwa kwa reli kiasi ambacho haikuwa rahisi kuona watu weusi wakichanganyikana kabisa na watu weupe. Jamani, huduma zote za kijamii zilikuwa zikitolewa kwa ubaguzi wa hali ya juu. Kulikuwa na shule za watoto wa kizungu na shule za watoto weusi. Na bwana we, haikuishia hapo. Hata makanisa, hospitali na huduma nyingine za kijamii zilikuwa zikitolewa kwa ubaguzi wa hali ya juu. Hakuna kuchanganyikana kabisa. Basi tukio lililosababisha Stinney akanyongwa lilianzia Machi 23 mwaka 1944, ikiwa miili ya mabinti wawili wa kizungu iliokotwa ikiwa imetupwa kwenye dimbwi la maji. Mabinti hao Betty June Binnicker pamoja na Mary Emma Thames walikuwa wametoweka siku moja kabla ya tukio na wazazi wao walikuwa wakihaha kuwatafuta. Zoezi la kuwatafuta likiwa linaendelea, ndipo miili yao ilipookotwa upande wa makazi ya watu weusi, wote wakiwa wamefariki dunia. Basi uchunguzi wa awali ulionyesha kwamba wote wawili walikuwa wamepoteza maisha baada ya kushambuliwa na kitu kizito kilichosababisha mafuvu yao yavunjike ndani kwa ndani, ambacho pia inasadikika kwamba kilikuwa ni kipande cha chuma. Taarifa hizo zilisababisha uchunguzi wa kina kuhusu tukio hilo uanze kufanyika haraka iwezekanavyo. Basi baadaye ilikuja kubainika kwamba wasichana hao wadogo walionekana siku moja iliyopita wakiwa wanaendesha baisikeli kwa mujibu wa mashuhuda. Tena walikuwa wakitafuta maua. Ni hapo ndipo ilipokuja kubainika kwamba muda mfupi kabla ya wasichana hao hawajatoweka, walionekana wakiwa wanazungumza na mtoto mwingine aliyekuwa anafahamika kwa jina la George Stinney. Basi ikaje kubainika kwamba walikuwa wakitafuta maua yaitwayo Maypops, ambayo pia yalikuwa kivutio cha watoto wengi kwa wakati huo. Baada ya polisi kupata taarifa hizo, walienda mpaka kwenye nyumba ya familia ya Stinney. Na katika mahojiano ilibainika kwamba ni kweli George Stinney na kaka yake John Stinney walikutana na wasichana hao na kuwaelekeza mahali maua hayo yanapopatikana. Ni hapo ndipo George pamoja na kaka yake John Stinney walipokamatwa kwa mahojiano zaidi, na baadaye Johnny akaachiwa, lakini George akaendelea kushikiliwa akiwa yeye ndiye mshukiwa namba 1 wa mauaji. Na baadaye polisi wakaja kutoa ripoti kwamba katika mahojiano yao na George alikiri kufanya mauaji hayo na akaenda kuwaonesha chuma alichokitumia kutekeleza ukatili huo. Inaelezwa kwamba George aliendelea kushikiliwa na polisi na hakuruhusiwa kuonana na wazazi wake au ndugu zake kwa kipindi chote hicho. Ni jambo ambalo lilikuwa kinyume cha sheria, hasa ukizingatia umri wa mtuhumiwa huyo. Askari aliyemkamata mtoto huyo alikuwa ni HS Newman kutoka katika kituo cha polisi cha Clarendon Court. Katika maelezo yaliyoandikwa na askari huyo alieleza kwamba yeye ndiye aliyemkamata na baada ya mahojiano alikiri kuhusika na mauaji hayo na akaenda kuonesha kipande cha nondo alichokitumia. Kilikuwa na urefu wa inchi 15. Katika maelezo yaliyokuja kutolewa na mtoto George alieleza kwamba baada ya kukamatwa alinyimwa chakula kwa muda mrefu, kisha askari huyo alimlaghai kwa kumtaka akiri kuhusika na mauaji hayo ili tu aweze kupewa chakula, jambo ambalo alilikubali. Ushahidi wa askari huyo ulipewa nguvu na ushahidi mwingine uliotolewa na mwalimu wa Stinney. Mwalimu huyo alieleza mahakamani kwamba Stinney alikuwa na kawaida ya kupigana na wanafunzi wenzake na kuna siku alimkwangua na kisu msichana aliyekuwa akipigana naye. Ushahidi huo ulipingwa vikali na mama wa Stinney ambaye alieleza mahakama kwamba mwanaye huyo hajawahi kupigana na mwanafunzi yeyote na wala wao kama wazazi hawajawahi kupewa taarifa zozote za mtoto huyo kupigana akiwa shuleni. Basi bwana we, majanga juu ya majanga. Wakati uchunguzi wa kesi hiyo ukiendelea, ushahidi wenye utata ukizidi kutolewa, baba yake Stinney alifukuzwa kazi, akatakiwa kuhama haraka kwenye nyumba aliyokuwa akiishi na familia yake. Tukio la mtoto wao likawafanya wachukiwe mno na majirani, hasa wenye asili ya kizungu, jambo lililosababisha wahame kwenye mji huo wakihofia usalama wao. George aliendelea kushikiliwa katika gereza la Columbia lililokuwa umbali wa zaidi ya kilomita 100 kutoka mahali walipokuwa wakiishi awali katika mji wa Alcolu. Alishikiliwa kwa siku 81 na kama ilivyoelezwa, katika siku zote hizi hakuruhusiwa kuonana na wazazi wake wala ndugu zake. Inazidi kueleza kwamba ilikuwa ni lazima Stinney apelekwe kwenye gereza lililokuwa mbali kwa hofu ya kwamba anaweza kuuawa na watu waliokuwa wakitaka kulipiza kisasi. Kwa muda wote huo Stinney alikuwa akiendelea kuhojiwa akiwa peke yake bila uwepo wa wazazi wake wala wanasheria, jambo ambalo ni kinyume cha sheria, kwani kiumri alikuwa bado na umri mdogo sana. Na hivi ndivyo alivyopandishwa kizimbani. Baada ya siku 81 za kuwekwa kizuizini na kuhojiwa, hatimaye alipandishwa kizimbani na siku hiyo hiyo hukumu ikatoka. Jopo la majaji waliosikiliza kesi hiyo wote walikuwa ni wazungu, kwa sababu kwa kipindi hicho watu weusi hawakuwa wakiruhusiwa kisheria kushiriki kwenye shughuli zozote za kimahakama, hata kupiga kura pia hawakuruhusiwa. Mashahidi 6 wa upande wa mashtaka waliitwa kutoa ushahidi, wakiwemo pia askari watatu waliokuwa wakiichunguza kesi hiyo tangu awali. Wa kwanza alikuwa ni mchungaji Francis Batson, ambaye ndiye aliyekuwa wa kwanza kuiona miili ya wasichana hao. Mashahidi wengine walikuwa ni madaktari wawili walioifanyia uchunguzi miili ya marehemu hao. Upande wa utetezi, Stinney aliwakilishwa na Charles Plowden, ambaye alikuwa ni afisa wa serikali anayeshughulikia masuala ya kodi. Mashtaka ya Stinney yajawa na utata. Ukiachana na mashahidi hawa watatu walioitwa mahakamani, kulikuwa pia na ushahidi mwingine wa maandishi na sauti kutoka kwa askari watatu, kuanzia yule aliyemkamata Stinney pamoja na wapelelezi waliokuwa wanamhoji. Ushahidi waliowasilisha mahakamani uligubikwa na utata mkubwa. Kulikuwa pia na ushahidi wa sauti ya Stinney wakati akihojiwa, ambapo bwana huyu kwa kinywa chake alisikika akikiri kuwavamia wasichana hao. Akaanza kwa kumpiga yule mdogo kwa kitu kizito kichwani ili tu apate nafasi ya kumbaka yule mwingine mkubwa. Ushahidi huo ukazidi kuweka wazi kwamba baada ya kumbaka yule mkubwa, Stinney alimpiga na kitu kizito na kumuua. Kisha akarudi kwenye mwili wa yule msichana mdogo akamwingilia kimwili akiwa tayari amekwisha fariki dunia. Sauti ya Stinney ikazidi kusikika ya kwamba baada ya kumaliza kuingilia maiti hiyo, Stinney alirudi kwa mara nyingine tena kutaka kuingilia maiti ya yule binti mkubwa, lakini tayari mwili ulikwisha poa. Hivyo akashindwa kutimiza lengo lake, akaitelekeza miili hiyo na kukimbia. Hata hivyo, ushahidi huu ulikuwa ukikinzana na ushahidi wa madaktari waliokuwa wakiifanyia uchunguzi miili ya marehemu hao, ambao walieleza kwamba ukiachana na majeraha ya kichwani walioyapata, hakuna msichana yeyote aliyekuwa ameingiliwa kimwili. Ushahidi mwingine ilikuwa ni sauti nyingine ya Stinney aliyerekodiwa akiwa anajitetea, ambapo alisema kwamba wasichana hao walimvamia na kuanza kumpiga. Hivyo wakati akijitetea ndipo alipowaua kwa kuwapiga na chuma kizito. Mtu mmoja anasikika katika sauti mbili akieleza jambo lile lile, lakini katika mazingira tofauti yaliyosababisha akafanya mauaji hayo. Hivyo utata mkubwa ukaibuka. Utata mwingine ni kuhusu mtu aliyekuwa anamtetea Stinney mahakamani. Licha ya dosari za wazi zilizoonekana, mtu huyu hakuthubutu kuihoji mahakama wala mashahidi kuhusu utata uliotokea. Kibaya zaidi ni kwamba naye alikuwa ni mzungu, kwa hiyo uwezekano mkubwa ni kwamba aliamua kuleta ubaguzi badala ya kumtetea mteja wake. Na hii ndiyo hukumu ya kifo. Licha ya utata huo uliokuwepo, kwanza sauti ya Stinney kusikika mara mbili, tena akizungumzia mazingira mawili tofauti ya jinsi alivyotekeleza mauaji hayo. Lakini madai ya kwamba wasichana hao walikuwa wamebakwa, huku madaktari wakisema kwamba hakuna aliyekuwa ameingiliwa kimwili. Jopo la majaji waliosikiliza kesi hiyo lilimkuta Stinney na hatia na hukumu ya kunyongwa ikatoka. Jaji Philip Stoll ndiye aliyesoma hukumu hiyo na kuamuru Stinney anyongwe kwa kutumia kiti cha umeme, na hukumu hiyo haikuwa na kipengele cha Stinney kukata rufaa. Wakati kesi hiyo ikiendelea, zaidi ya watu 1000 wote wakiwa wazungu walikusanyika nje ya mahakama hiyo wakishinikiza haki lazima itendeke na muuaji apewe hukumu nzito kwa mauaji aliyoyafanya. Hakukuwa na mtu mweusi yeyote aliyeruhusiwa kufika mahakamani hapo. Ni baada ya hukumu hiyo ndipo Stinney aliporuhusiwa kuonana na wazazi wake. Akawaeleza wazazi wake jinsi alivyokuwa akilazimishwa kukiri vitu ambavyo hakuwa anavijua. Familia hiyo kwa kushirikiana na Umoja wa Makanisa na shirika la NAACP walijaribu kuomba msaada kwa gavana wa wakati huo, Olin Johnston, ambaye alitupilia mbali ombi lao. Akasisitiza kwamba mtuhumiwa alikuwa amekiri mwenyewe kwa kinywa chake, hivyo bwana huyu hakuwa na cha kuwasaidia. Na hivi ndivyo George Stinney alivyonyongwa. Hatimaye Juni 16 mnamo mwaka 1944, majira ya saa 7 za mchana, Stinney alitayarishwa kwa ajili ya kwenda kunyongwa. Akaingizwa kwenye chumba maalum cha kunyongea. Alikalishwa kwenye kiti maalum cha kunyongea ambacho kutokana na kimo chake kidogo hakuweza kutosha. Ikabidi awekewe Biblia chini ya kiti. Akaikalia, ndiyo angalau akawa anakaribia kutosha kwenye kiti hicho ambacho kilitengenezwa mahususi kwa ajili ya kuwanyongea watu wazima. Stinney alifungwa mikono na miguu, kisha akavalishwa kifaa maalum usoni ambacho ndicho kingetoa chaji za umeme na kuyakatisha maisha yake papo hapo. Kwa kuwa kifaa hicho kilitengenezwa kwa ajili ya watu wazima, Stinney alipovalishwa kisha umeme ukawashwa, kilichoropoka na kuanguka. Ikabidi avalishwe tena na kufungwa kamba kushikilia ili kisianguke. Swichi ya umeme mkali ikawashwa na hatimaye Stinney akafariki dunia. Mwili wake ukatolewa kwenye chumba hicho na kwenda kuzikwa kwenye kaburi ambalo mpaka leo huwa halijulikani, kwenye makaburi ya Crowley, na huo ndio ukawa mwisho wake. Na hivi ndivyo kesi ilivyofufuka upya na kubainika alisingiziwa. Mnamo mwaka 2004 mwanahistoria George Frierson aliyekulia katika mji mdogo wa Alcolu alikokuwa akiishi Stinney alianza kufanya utafiti kuhusu kesi hiyo pamoja na hukumu yake. Mambo aliyokutana nayo yalimshangaza sana, na huo ndio ukawa mwanzo wa uchunguzi mpya kuhusu kesi hiyo. Kwa kushirikiana na mawakili wabobezi Steve Mackenzie, Ray Chandler, Matt Burgess, Ray Brown na waendesha mashtaka James Moon, walianza kuipitia upya kesi hiyo na kuamsha gumzo kubwa kwenye vyombo vya habari. Mabwana hawa walipitia mwenendo mzima wa kesi hiyo na kubaini kwamba kulifanyika uzembe wa hali ya juu wakati wa usikilizaji wa kesi hiyo.
Ni hapo ndipo mashirika mengine ya kutetea haki za kibinadamu likiwemo pia Civil Rights and Restorative Justice Project, yani CRRJ, sambamba na chuo kikuu cha Northeastern University School of Law walipowasilisha hati katika bodi ya parole ya South Carolina. Hatimaye kesi hiyo ilianza kusikilizwa upya Oktoba 25 mwaka 2013 baada ya kunguruma kwa zaidi ya mwaka mmoja. Hatimaye Disemba 17 mwaka 2014, Jaji Carmen Muleni alitengua hukumu ya awali na kueleza kwamba Stinney hakuwa na hatia na kwamba aliuawa kimakosa. Hukumu hiyo iliwashtua wengi na kuamsha gumzo kubwa miongoni mwa wanasheria nchini humo. Hivyo katika hukumu hiyo, Jaji Muleni alieleza mahakama kwamba Stinney hakupewa haki zake za msingi tangu siku alipokamatwa mpaka hukumu ilipotokea, mpaka hukumu ya awali inatolewa, na kuongeza kwamba ushahidi wa sauti uliotumika ulitengenezwa kwa mtuhumiwa kulazimisha kukiri vitu ambavyo hakuvifanya, na kuongeza kuwa ndiyo maana hata sauti za mtuhumiwa zilikuwa zikieleza mazingira mawili tofauti ya mauaji. Swali ni kwamba ni nani hasa ambaye ametekeleza mauaji haya? Duru za ndani kabisa zinaeleza ya kwamba Mary Emma pamoja na Betty June waliuawa na kijana wa kizungu kutoka kwenye familia ya kitajiri, na familia ya kijana huyo ndiyo iliyofanya njama Stinney ahukumiwe ili kumlinda kijana wao. Inaelezwa pia kwamba miaka mingi baada ya tukio hilo, muuaji halisi ambaye jina lake halijafahamika mpaka leo hii, akiwa kitandani akikaribia kabisa kukata roho, alikiri kuhusika na mauaji hayo na kueleza kwamba Stinney alionewa. Wilford Hunter ambaye aliwahi kukaa jela na Stinney, naye alitoa ushahidi katika kesi mpya ambapo pia alieleza mahakama kwamba kijana huyo mdogo aliwahi kumweleza kwamba alikuwa akilazimishwa kukiri kutekeleza mauaji hayo na polisi waliokuwa wakichunguza mauaji hayo. Hukumu hiyo mpya ilifuatiwa na wimbi la matamko ya kuwalaani vikali majaji waliotoa hukumu hiyo, ambao hata hivyo wengi tayari walikuwa ni marehemu, huku wengine wakiwa wamezeeka sana. Huyo ndiye George Stinney ambaye rangi nyeusi ya ngozi yake ilisababisha bambikiwe kesi ya mauaji kisha akanyongwa wakati kiuhalisia hakuwa na hatia. Kwa sasa kaburi lake limekarabatiwa vizuri na limekuwa kivutio cha watu wengi wanaoenda kushuhudia kwa macho yao mahali alipolala kijana huyo asiye na hatia. Hii imeandaliwa kwako na Aziz Hashim na imeletwa kwako na Global TV. Kwenye mitandao ya kijamii tunapatikana kama Global Publishers, ikiwemo pia akaunti yetu ya Instagram ya Global TV Online. Na imesomwa kwako na Amini Likonde. Instagram unapatikana kama Double Official. Kwa maoni na ushauri. Hii ni Global TV. Poa Supermarket ina kila kitu kwa ajili yako.
Ukitaka bidhaa poa, basi karibu Poa, kila kitu utajipatia. Utasema poa, ah, poa.
Anza siku yako leo na Poa Supermarket ikikupatia kila kitu unachokihitaji. Branch zetu ziko Namanga, Mikocheni HQ, Mbezi pamoja na Tegeta, na pia tunafanya delivery kwa masaa 24. Piga namba 0755 01 70 73 au 0767 47 83 98 kwa mahitaji ya bidhaa bora na huduma nzuri. Wacheki leo Poa Supermarket. Ni freshi, ni poa, ni 24 hours.